Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, yani Genesis, sura yake ni ya 39, chapter 39. Niruhusu tuanzie mstari wake wa 5. Genesis chapter 39 from verse 5. Biblia yangu inasema hivi: Tokea wakati Potifa alipomfanya Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu akabariki nyumba ya huyo Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikawa juu ya kila alichokuwa nacho nyumbani na shambani. Kwa sababu hiyo, Potifa alimpa Yusufu mamlaka juu ya mambo yake yote, naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Yusufu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza. Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yusufu na akamwambia, lala nami. Lakini Yusufu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu katika nyumba ya nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena. Hapa nyumbani yeye hana madaraka kuliko mimi. Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Unapata kuendelea pale upate zaidi kujua yale ambayo aliweza kutendeka pale. Ni kifungu kirefu kumhusu Yusufu, lakini basi napoangalia pale, naposoma pale, unapotizama unampata kwamba Yusufu alipata kibali sana machoni pa huyo ambaye ni Potifa, nyumba ya Potifa, na Biblia inasema kwamba chochote alichokitenda kiliweza kufanikiwa. Lakini tatizo laanzia pale katika sehemu ya pili ya mstari wa 6. Yusufu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza. Huo uzuri mke wa Potifa pia aliuona. Aliona ni handsome. He was very handsome, of course. Alikuwa mzuri tu na anapenda Mungu tu, hivyo tu. Unajua wakati mwingine unapopenda Mungu, Mungu kuongezea urembo, Mungu kuongezea vile ambavyo anaongezea, anatengeneza, anapika vizuri. Unakuwa umeiva, uko sawa. Ushaiona mtu akisema kwamba kabla niokoke watu walikuwa wananikataa bla bla bla. Nilipookoka nikafika mahali haya, nilipata barua kadhaa, watu kadhaa wakitaka kunioa, na saa hizo kabla niokoke hazikuwa. Mchungaji wangu wa zamani kidogo alikuwa akinijuza wakati akitujuza tu kanisani, akisema kuna wakati alikuwa anakataliwa ati anakaa ugly. Kuna aliapproach wasichana kadhaa wakimkataa anashindwa, akajua kweli ako ugly. Lakini sasa hivi ukimwangalia unashindwa hiyo kwa ugly ilikuwa wapi? Kwanza huwa anasema nashukuru mke wangu huyu kwa kunikubali kuniokolea wakati huo. Anyway, hiyo ni yake alisema, lakini kuonyesha kwamba alipokuwa ndani ya Kristo, Mungu kuna venye alibadilisha mambo. Namkumbuka Bishop Harrison Ng'ang'a wakati mmoja akisema yeye alikuwa hawezi vaa kiatu cha kawaida. Alikuwa na mguu mrefu, kiatu sijui alikuwa anavaa namba 14, na hiyo haipatikani virahisi. Kwa hiyo basi akinunuliwa kiatu ile kubwa kabisa, akivaa hivi kidogo, anakaa hivi kidogo, kidole itachomokea pale mbele, piu, inararua kiatu kwa sababu mguu ni mkubwa zaidi. Lakini akaamini Mungu, Mungu akamsaidia, akafanya muujiza tu ajabu ajabu, mguu ikarudi namba kawaida. Unajua miguu ya wanaume mara nyingi, wanaume wengi standard size inakuanga number 8. Utapata the bigger percentage number 8. Kwa hivyo ukisikia ameenda mpaka number 14, hey, that is a serious case. Close to double. Haipatikani kwa soko. Haiko. Kwa hivyo haiexist. Kwa hivyo aliamini Mungu akamtendea. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo kadha wa kadha. Ana huo uwezo wa kurembesha, ana uwezo kama watu wanakuona kuwa ugly. Mungu amekuumba kwa mfano wake. Anasema kwamba kiri kwamba I am fearfully and wonderfully made. Anyway, kando na hayo yote mpendwa msikilizaji, kumhusu Yusufu. Leo nataka tu tafakari zaidi kumhusu huyu Yusufu. Unajua wale wasafiri, ndugu zake Yusufu, kirudi nyuma kiasi katika hadithi hiyo, unaona kwamba ndugu zake Yusufu walipoona Yusufu walimuona tu kama bro, mtoto wao ambaye pia anapenda kujisifia sifia na kuona kwamba yeye atakuwa mkubwa. Yani walimuona tu kama kijana hivi, na ndio kadogo hapa, kanatuambia nini, walikadharau hivyo. Baba yake Yusufu mwenyewe akamuona, this is a fine son, mtoto ambaye nampenda sana, mtoto mzuri tu, hivyo ndiye alimuona. Na vile vile wale wasafiri ambao walimpata Yusufu akamnunua, walimuona tu Yusufu kama slave. Walimuona huyu ni slave tu, wacha tununue huyu slave twende tupeleke huko afanye kazi. Na unapoangalia pia Potifa mwenyewe akaangalia akaona, Yusufu, huyu Yusufu anakaa mfanyikazi mzuri, maana nikimpatia mpaka akamwamini akamwachia kazi. Huyo ni Potifa. Ukimwangalia mke wa Potifa ambaye tumemsoma sasa hapa hivi, unamwona mke wa Potifa alimwangalia Yusufu akaona huyu anaweza kuwa mpango mzuri. Yaani alimuona kama rafiki, si rafiki tu rafiki, bali mpango wa kando, maana huyu ni mke wa mtu na huyu ni kijana tu. Akaona haka ni kampango kazuri sana. Hiyo ndiyo aliona kwa Potifa. Napoangalia yule ambaye ni prison guard, yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye prison penye Yusufu alipelekwa, aliona Yusufu akamwona kama prisoner. Na je, Mungu alimuona vipi? Je, Mungu alimuona vipi? Wakati mwingi twasumbuliwa sana na kile ambacho watu wanaona kwetu. Watu wanaweza kukusema maneno, mpendwa msikilizaji, hujasoma, wewe sijui unatoka kwa familia maskini, wewe huna pesa, wewe sijui wewe ni mweusi sana, wewe ni mweupe sana, wewe ni mfupi sana, wewe ni mrefu sana, wewe ni mkonde, wewe ni kanono, umenona zaidi, yani unakaa hivyo. Wanakuita mpaka nguruwe. Hiki kinguruwe kinakuja. Wanakupa majina kwa sababu hivyo ndivyo wanadamu wanakuona. Lakini je, Mungu anakuona vipi? Napoangalia pale Yusufu, wale walimuona vile ambavyo walimuona, lakini Mungu alimuona kuwa potential prime minister. Hata kama hakuwa na makaratasi, Mungu alimuona kama yeye atakuwa prime minister. Na hivyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ndio mawazo ya wanadamu ni sawa, lakini kile ambacho kinajalisha sana, kile ambacho ni cha umuhimu sana, ni kile Mungu anakuona. Mungu anakuona vipi? Mungu anakutazama vipi? Maana ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa katika yote. Wanaweza kukuita majina ambayo anakuita, sijui tasa, sijui mtu ambaye anaharibu ndoa za wenyewe, sijui mtu ambaye hawezi olewa akatunza ndoa, lakini kuna kile Mungu anakuona. Kuna kile Mungu anajua upo. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. It doesn't matter what people see you, but what I know is that your best is yet to come. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Wanadamu watakuona na watawaza yao yote, lakini ya Mungu ndiyo ya muhimu zaidi. Baba, nakushukuru kwa kuwa